Siku hii ya leo washukuru mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake, jinsi ambavyo ameshiriki kuwa sehemu ya kusuluhisha mgogoro. Washukuru wakuu wa majimbo, wachungaji, wainjilisti, Wakristo wote, kila mmoja kwa eneo lake. Nami pia niungane kuwashukuru na wengine ambao mara nyingi tunasahau kuwashukuru, waombaji kwa kazi nzito mlioifanya kwa ajili ya kuibeba Dayosisi ya Konde, kuibeba kwa maombi. Hata Mungu amesikia na leo tumeona mlango wa kutoka. Mungu awabariki sana nyote. Niwashukuru na ninyi ambao mlikuwa kwenye meza kuu na uratibishaji wote uliendelea hapa hata tulipofika kwenye zoezi hili. Mimi niseme hivi kwa kifupi, itoshe kusema safari yetu ilikuwa ni darasa, na kwa tafsiri ya kwangu mimi niliona hili darasa lilikuwa lina mwalimu, na mwalimu kwa kawaida mwalimu anapokuwepo na wanafunzi wanakuwepo, ni rahisi mwalimu kumwelewa na kumfahamu mwanafunzi. Inawezekana mwanafunzi akamfahamu mwalimu lakini asimuelewe kirahisi, lakini vigumu sana mwanafunzi kwa mwanafunzi kuelewana. Inawezekana wakafahamiana lakini sio kuelewana. Huu mgogoro umetufundisha kufahamiana na kuelewana vizuri, kwa maana ya Wanakonde wote na watumishi wote. Yesu Kristo abaki kuwa ni mwalimu wetu siku zote, na ametufundisha kwamba ninyi mkidumu katika neno langu mnakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Tunatamani siku zote tuwe wanafunzi wa Yesu. Labda niseme tu kwamba tunapofika mwisho hapa, wazee wetu tutaendelea kuwahitaji, mtufundishe, mtushauri, mtuhekimishe. Safari yetu hii haikuwa ndogo, ilikuwa imejaa maumivu na machungu mengi na gharama kubwa. Namna kutoka hapo, msitufungie mlango, tutawahitaji ili muendelee kutushauri na kutuongoza. Nibaki kusema kwamba sifa, heshima na utukufu apewe Mungu. Nimpongeze mchungaji mwenzangu, Mchungaji Njinga, Daktari Njinga, kwa ajili ya kukubali na kupokea majukumu haya. Sina mashaka na yeye kwa sababu ya utendaji wake na utayari wake siku zote. Hongera kwa nafasi hii. Ninaomba mtuombee tuifanye kazi ya Mungu kwa unyenyekevu na kwa hofu. Lakini mwisho naomba niseme haya kwamba kwa kawaida mkutano mkuu kikatiba huwa tunakuwa na tunahitimisha kwa ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana. Naomba leo mturuhusu, tutafanya mikutano mingine, lakini kwa leo itoshe tufanye sala. Lakini pia naomba wale ambao mlichaguliwa leo, mmechaguliwa katika nafasi ya uongozi, tubaki dakika chache.